Ndugu wananchi, tunawatangazia kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kwamba tutakuwa na maombi ya shukrani ya siku tatu, Ijumaa na leo Jumamosi na kesho Jumapili. Na maombi ya shukrani ni maombi ya kiimani. Inawezekana hujapona, inawezekana hujaguswa kabisa na gonjwa hili la corona, inawezekana kuna jambo lilitokea likatikisa hata uchumi wako. Lakini tunapomshukuru Mungu, manake tunampa nafasi Mungu ya kuendelea kutulinda, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi. Naomba kutoa ratiba ya mkoa wa Dar es Salaam kwa siku ya kesho, katika sikukuu yetu na pati yetu kubwa ya kihistoria ya kumshukuru Mungu. Ratiba yetu itakuwa na vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni maombi ya shukrani. Namuomba kila mwananchi kwenye familia yake, kesho anapoamka asubuhi, yeye na familia yake wamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa alivyokulinda, amekupigania. Inawezekana hujapata ugonjwa wowote, si kwa sababu ya akili zako na ujanja wako, lakini Mungu ametulinda. Kwa hiyo ratiba ya kwanza ni ya shukrani. Hebu kila mmoja kwa dini zetu zote mshukuru Mungu kwenye familia yako ya kwamba Mungu amekulinda. Katika hilo la maombi ya asubuhi ya shukrani, ombi la pili pale ambao nawaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuwaombee marehemu waliotangulia mbele za haki. Mungu awarehemu huko waliko, na familia zao zilizoachwa basi Mungu akafanyike kwa mfariji kwao. Ombi langu la tatu katika maombi yetu ya shukrani ya kesho ni kuwaombea wagonjwa wote walioko hospitalini, awe ni mgonjwa wa corona, awe ni mgonjwa ugonjwa wote ule, mwambie Mungu tunaomba uwakumbuke ndugu zetu walioko mahospitalini, kama ni Amana, Muhimbili, Temeke, kokote kule, Mungu awakumbuke aweze kuwarejeshea afya zao njema. Na ombi letu la tatu katika ibada yetu ya asubuhi ya kila mtu kwa Mungu wako yoyote yule, tumwambie Mungu asante kwa kutupata Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Mungu aendelee kumtia nguvu, aendelee kumfanya kuwa mfano. Ni rais wa pekee Afrika aliyefanya mambo ambayo dunia sasa inaiga Tanzania.